Ingia Play Store na download application ya Boaz Ministry. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.
Yule bibi harusi wa siku zile kaja na mtoto. Piga kelele za shangwe. Bibi harusi na bwana harusi wamekuja hapa. Usitafasiri tofauti, yani tuliwafungisha harusi hapa. Baada ya kuwafungisha wameishi kama mume na mke na wamepata mtoto. Karibu sana tusikie kama kuna maneno mawili matatu na tumbariki mtoto huyu.
Bwana asifiwe. Mimi niko hapa na familia yangu, tumekuja kumshukuru Mungu kwa kutuwezesha kutupatia mtumishi wake na shujaa wake na tunamuita Gideon katika familia yetu. Tunashukuru sana kwa maombi yenu kupitia mtumishi wake na wachungaji wote na watumishi wote walioko hapa. Tunashukuru sana. Tunasema
Asante sana. Asante sana. Mpe mama aseme kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa kunifikisha katika hatua hii. Leo hii tulianza tukiwa wawili, lakini sasa tupo watatu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli namshukuru Mungu sana kwa hatua niliyofikia, kwa sababu kipindi kile kilikuwa ni kigumu, lakini Mungu ameniwezesha, hatimaye nimejifungua salama. Jina la Bwana libarikiwe. Nawashukuru sana kwa maombi yenu.
Amen.
Amen.
Sasa tunakabariki katoto kamepanda kwenye madhabahu hii kwa jina la Yesu. Katoto kazuri, kana sura nzuri, kako vizuri tu kwa jina la Yesu. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya familia hii. Asante kwa vile umewatetea tangu harusi yao na sasa umewapa mtoto. Nambariki mtoto huyu katika jina la Yesu. Nafunga hila zote, uovu wote wa shetani usiwe juu ya huyu mtoto. Mtoto huyu akaendelee kuwa na afya njema, malaria haina ruhusa juu ya huyu mtoto. Asante Mungu kwa wema wako na matendo yako ni makubwa, milele na milele utazidi kusifiwa. Amen. Sana. Gideon amebarikiwa. Asante. Vizuri, huyu ni baba mzuri, anabeba yeye. Safi sana. Safi sana. Okay, wameleta sadaka maalum pia kwa ajili ya shukurani. Mungu awabariki, Mungu akutie nguvu, Mungu akubariki.
Ingia Play Store na download application ya Boaz Ministry. Usisahau kusubscribe, like, share.